Shosti, tusemezane.
Kuna vifungo ambavyo vipo kwenye maisha yetu. Yeah, vifungo vya aina nyingi sana. Na mimi nataka niongee tu kwa mimi ninavyojua. Mimi ninavyojua. Kwa hiyo inaweza ikawa wewe unajua vingine, then tuna share, sawa eh? Lakini kuna vifungo sana ambavyo vipo kwenye maisha yetu. Kuna vifungo ambavyo ni tabia ambazo tunakuzwa nazo. Kuna vifungo ambavyo ni kiimani, sawa eh? Yaani kiimani kabisa ni kwamba ukirudi kwenye imani, ukisali au ukifanyaje unavijua. Alafu kuna vifungo ambavyo sisi ndo visababishi wa hivyo vifungo. Kwa hapa nimetaja vifungo vya aina tatu. Cha kwanza, tabia uliokuzwa nayo. Hichi ni kifungo kikubwa sana ambacho ndio kinachotujenga sisi tuwe binadamu. Inaweza ikawa ni tabia njema sana, wewe ni wa kujitoa sana, ndio, sio kwamba kifungo ni kitu kibaya, yani unaweza ukawa unajitoa sana mpaka unajisahau, lakini ndio hicho ndio kifungo chako, yani kwamba kama ndio una roho nzuri, ndio una roho nzuri, yani ndio kifungo chako. Kwa hiyo people they gonna take advantage of it, na muda mwingine inakusononesha pia na kadhalika. Hicho ndio kifungo. Cha pili, kiimani. Kuna watu wamefungwa vitu kiimani, sawa eh? Either imani ya kishirikina, either ni imani ya Mwenyezi Mungu, either ni imani ambayo watu hawaamini kama imani ipo, yani as long as ni imani. Muone kuna watu wamefungwa hivyo kiroho, kichawi na kadhalika, sawa eh? Either kwa kujua au kwa kutokujua. Alafu kuna vifungo ambavyo sisi wenyewe ni visababishi. Yes, kuna watu wengine tunapewa nafasi sehemu fulani, vifungo vyetu ni kuchukulia vitu kimazoea. Kuna watu wengine vifungo vyetu ni unafiki, vifungo vyetu ni uongo, vifungo vyetu ni tamaa, vifungo vyetu ni nini unaitwa husda, vifungo vyetu. Yani hizi ni vile ambavyo vinasababisha, ambavyo hivi vifungo vingi ambavyo sisi tunavisababisha hatuvireflect sisi kwetu, tunavireflect kwa watu wengine. Yani tunalaumu watu wengine. Yani kwamba mtu unaona bwana fulani yule anajifanya anafanya kazi sana kuliko mimi. Wewe hutaki kutoka kuonyesha kifungo chako. Kinaweza ikawa kifungo cha marafiki, kinaweza ikawa kifungo cha ndugu na kadhalika. Lakini asilimia kubwa ya vifungo ambavyo vinatutumbukiza kwenye mashimo ni vifungo ambavyo tumejisababishia sisi, ndo visababishi. Kwa hiyo unatakiwa ujue wewe una kifungo gani. Kifungo kinaweza ikawa tabia yako kabisa, yani tabia yako ambayo inakufelisha kwa namna moja au nyingine. Uongo mwingi ni kifungo chako, unafiki mwingi ndo kifungo chako, umbea ndo kifungo chako. Umeelewa? Yani kifungo ni kama weak point we can say. Yani the weak point of yours ndo kifungo chako. Sasa kwa hiyo unatakiwa ujue kifungo chako ni nini. Either utafute solution ya kufungua hicho kifungo chako kama kinafunguka. Nahisi hivyo. Lakini what do you think kuhusu vifungo? Wewe unawaza nini kuhusu vifungo jamani?